Kuna watu wanaishi nje ya misingi na kanuni za kimungu, ila wanajua ya kwamba wanaelekea mbinguni. Kwa nini wanajua? Kwa sababu imani yao chanzo chake sio neno. Sawa? Imani walionayo chanzo chake sio neno. Na ukiwadadisi sana, ukijaribu kuwauliza sana, anakwambia kanisa letu limeruhusu. Duniani huwezi kuishi bila hivi. Sawa? Sisi ni wanadamu. Kwa kama ndio msingi huo, manake hiyo imani kwanza sio sahihi. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa anatii, kwa sababu ukishakuwa na imani isiyo sahihi, hivyo ndivyo unavyoishi. Ukishaamini vitu visivyo neno la Mungu, unaanza kuishi katika hivyo vitu. Na mwisho wa siku hivyo vitu mwisho wake ni mauti. Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sawa? Viko vitu vinaonekana kuwa ni sawa kwa jinsi ya kibinadamu, kwa jinsi ya kanisa letu, kwa jinsi ya dhehebu letu, kwa jinsi ya taifa letu, kwa jinsi ya jamii yetu inayotuzunguka, lakini mwishoni kabisa ni njia za mauti. Njia za mauti maana yake mwishoni nini? Maana yake mwishoni mtu anaenda jehanamu ya moto. Lakini anakuwa kiongozi kanisani, anakuwa ni mtumishi wa Mungu, yuko busy huku na huku, anahubiri Injili, anafundisha Yesu, lakini msingi wa vitu anavyoviamini havipo kwenye neno la Mungu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hapo inatoa fursa ya kwamba tunaanza kurejea, kujaribu kuangalia, je, hiki kitu kama mtu anafanya hiki ni halali sio halali? Yeye anasema ni halali. Na sisi tunamwambia hautabatizwa kwa Roho Mtakatifu kwa sababu hiki kitu sio halali. Kwa nini sisi tunasema ni sio halali? Na kwa nini yeye anasema ni halali? Inabidi tuwe waungwana hapo katikati. Sawa? Inabidi tukae chini tuzungumze. Hebu wewe tuambie, uhalali wa hiki kitu ulikipatia wapi? Hiki kitu kutokuwa halali wewe ulipata wapi? Sawa? Kwa sababu leo mijadala mingi tukifanya ni mijadala ya dhehebu letu na dhehebu lao. Sawa? Yaani tukianza kuulizana, kwa nini unasema sio halali? Sisi mchungaji wetu alituambia.